Leo ziara yangu imekuja katika kiwanda cha Itracom Fertilizer Limited ambayo kazi yake ni kutengeneza mbolea, na Watanzania wanafahamu kihistoria kwamba kiwanda hichi ni matokeo ya ziara ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwanza alipoenda kule Burundi. Alipoona wenzetu wa Burundi wanatengeneza mbolea kwa kiwanda hicho kule kule kwao, Mheshimiwa Rais ilimpendeza na kumwomba mwenzake Rais wa Burundi kuhakikisha kwamba kiwanda kama hichi kinajengwa Tanzania. Bahati nzuri mnakumbuka wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi kiwanda hichi siku zile Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwepo katika maeneo haya. Kwa hiyo kubwa mimi kwa nimefarijika sana kutembelea kiwanda hichi, maanake ilikuwa kama ni ndoto, sasa zimekuwa kweli. Kiwanda hichi ni kiwanda kikubwa sana nilivyokiona leo hapa, ambacho kinaonekana kwamba capacity yake ni kuzalisha tani milioni 1. Sasa nchini mwetu kwa mahitaji, hasa ukizungumza wenzetu wa kilimo, mahitaji ya mbolea ni tani 700,000, 600,000 kwenda 700,000. Kiwanda hichi kina capacity ya kuzalisha tani milioni 1. Lakini nimefurahia kwamba kwanza kazi kubwa inaendelea hapa. Kwa hiyo manake matarajio au na matamanio ya Daktari Samia Suluhu Hassan au ndoto zake kiwanda kama hichi kujengwa, bahati nzuri kimejengwa. Lakini hata hivyo, katika taarifa nimeona kwamba kiwanda hichi kwa mfano kuna uzalishaji uliozalisha takriban tani 76,000. Lakini katika hizo tunaona kwamba kati ya tani 60,000 zilizouzwa ni tani 4,000 tu peke yake ambazo zimenunuliwa hapa Tanzania. Tani karibuni 52,000 zimenunuliwa kule Kenya, lakini tani takriban 10,000 zimenunuliwa kule Burundi. Sasa kwangu mimi sikufurahishwa kwa kweli kama kiwanda hichi Daktari Samia Suluhu Hassan amehangaika mpaka kiwanda kimekuja hapa mchini. Kwa mfano katika average hii ya tani 70,000 na sisi wa Tanzania tumenunua tani 4,000, haitii moyo kabisa. Katika hili kwa kweli nizungumze kama nikiwa waziri wa viwanda. Leo hii nimefika hapa, kwa kweli sijafurahishwa kwa trend yetu tunavyokwenda. Haiwezekani leo hii tunafanya investment kubwa katika sekta ya kilimo. Nakumbuka bajeti hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa kutoa bilioni 294 mpaka sasa hivi imefika shilingi trilioni 1.2. Ina maana kwamba Mheshimiwa Rais ana matamanio makubwa sana. Na bahati nzuri tunajua Wizara ya Kilimo inafanya kazi kubwa sana. Lakini katika hichi tunaomba sasa Watanzania tuone kwamba hapa tuna rasilimali imewekwa kwa kiwango kikubwa sana, ni fedha nyingi. Wameniambia hapa zaidi ya, ukiangalia mahesabu halafu zaidi ya bilioni 500 zimeingia hapa, tena bila kugusa maeneo ya ujenzi ambao unaendelea tena kwa sehemu nyingine. Kwa maana yake kiwanda hichi inaweza kikafika mpaka trilioni 1, ambayo hii ni juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kwamba bado kwa kweli tuna kila sababu kuona kwamba tufanye juhudi ya kutosha katika kiwanda hichi, hasa uzalishaji wake uendane sambamba na matumizi nchini mwetu. Tani 4,000 haifanani kabisa. Wakenya wanatoka Kenya wananunua hapa kiwanda hichi tani 52,000. Sisi wa Tanzania tunanunua tani 4,000. Haiwezekani. Nimepewa dhamana ya viwanda na biashara. Sitokubali hata kidogo juhudi anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati wa kipindi hichi mimi niko waziri wa viwanda, ambacho leo hii unaona kwamba katika awamu ya kwanza zaidi ya Watanzania wapo waajiriwa karibuni 907. Kati yao karibuni 600 plus ni Watanzania. Zaidi ya Watanzania 600 wameajiriwa hapa. Capacity ya kiwanda hichi inapomalika karibu waajiriwa kati ya 3,000 mpaka 4,000. Haiwezekani kwamba mbolea zinazalishwa hapa alafu zisinunuliwe hapa Tanzania. Inaonekana kama ni sabotage ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani. Kwa nini tununue mbolea kutoka Urusi, tununue mbolea singine kutoka Ukraine na maeneo mengine, lakini tushindwe kununua mbolea hapa Tanzania? Nini maana ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais anahangaika duniani kuitiza wawekezaji kuja kuwekeza? Na mimi nimesema kwamba mimi ni waziri wa viwanda, sitokubali hata kidogo kuona viwanda vinavyojengwa Tanzania ambapo sasa tunashindwa kuvifacilitate vifanye kazi yake kubwa. Katika hili tutajadiliana sisi katika maeneo mbalimbali kuona kwamba jinsi gani tutafanya swala zima la kuhakikisha viwanda vinavyojengwa hasa hivi vya Tanzania tuweze kuhakikisha viwanda hivi vinafanya kazi vizuri, na hasa kuwa sisi ndio wateja wa kwanza. Katika hili mwekezaji hapa, Mheshimiwa Rais amekuja mwenyewe hapa. Mimi nitahakikisha tutahangaika, nitawasiliana na rafiki yangu waziri wa kilimo, lakini na wadau wetu, najua watendaji wetu huku chini waweze kutusaidia, sababu wakati mwingine ni swala zima la watendaji hapa katikati. Ukiangalia sio waziri ana moyo mkubwa sana kukimbiza, lakini inawezekana hapa katikati kuna mambo fulani hayako sawa sawa. Mimi siamini mbolea itoke Urusi matani kwa matani, tunanunua sengine tani zinakuja malaki kwa tani inakuja hapa kuweka ile tuseme gap ya mbolea. Sisi hapa tunanunua tani 4,000 kiwanda chetu na Watanzania wameajiriwa, haiwezekani. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wawekezaji, wakati mimi Mheshimiwa Rais amenipa dhamana kuwa waziri wa viwanda, nitahakikisha viwanda vyote vya Tanzania vilivyowekeza tunavisimamia viweze kuendelea. Kwa sababu kiwanda hichi kimoja watu hawa wanaajiriwa, maanake ukiplus viwanda vijana wetu na vijana wengi sasa hivi graduates wamemaliza vyuo vikuu, wengine ngazi ya diploma, degree, masters mpaka PhD.
Wanahangaika sehemu ya kuhakikisha wanapata ajira ni kupitia nini? Viwanda. Kwa hiyo naomba niwahakikishie mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, mimi nitahangaika na nyinyi. Hichi kiwanda kifanye kazi vizuri, lakini sio kiwanda hichi. Message hii ni kwa viwanda vyote Tanzania. Tutahakikisha tunavilinda vifanye kazi vizuri, vijana wetu wapate ajira. Dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anahangaika kutafuta uwekezaji, lazima inafaje, inatimia. Kwa hiyo nikutoe mashaka, uwe na amani hapa, tutaenda kufanya kazi kubwa, naamini tutaenda vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.